Ndivyo, yani kuwa na solidarity ya kutaka mabadiliko, kuwa na hasira. Yani hapa kuna haja kusema hasira zitakiwi, hapa hasira zinatakiwa. Bila kuwa na hasira za kutaka mabadiliko, bila kuwa na solidarity ya kupata mabadiliko, mabadiliko yatachelewa. Tusipokuwa na hasira, miaka 5 inaisha hapa and business will be as usual. Yani tutakuwa tunasema tu tumefanya hivi, tumefanya hivi, lakini hatuja achieve, kwa sababu moja ya achievement kubwa ambayo inabidi tuifanye ni kuhakikisha hii serikali haifiki miaka 5. Je, wewe unayenisikiliza, nguvu tuliyokuwa nayo sasa hivi ni kweli inatuweka karibu na mlango wa kuitoa serikali iliyokuwepo madarakani iondoke, au inatuweka mbali na huo mlango? Lazima ujitafakari. Lakini kuna indicator nyingi zinaonesha kwamba ndio tunapigana, lakini sio nguvu ambayo tunatakiwa tupigane. Ndugu zangu, ujue tunapambana na watu waliojishimbia mizizi miaka 64. Tunapambana na watu ambao ndani ya jeshi la polisi wamejaza makada. Tunapigana na watu ambao ndani ya TISS wamejaza makada. TISS sasa hivi imekuwa ndani ya ofisi ya rais. Tunapigana na watu ambao chama chao kinabeba maslahi yao mpaka kulindwa. Yaani sisi Watanzania, nguvu ya TISS kwa Watanzania ni ndogo, lakini kwa CCM ni kubwa. Nguvu ya polisi kwa Watanzania ni ndogo, lakini kwa CCM ni kubwa. Nguvu ya jeshi la polisi kwa ya JWTZ, jeshi la ulinzi kwa Watanzania ni ndogo, lakini kwa CCM ni kubwa. Kwa lazima Watanzania tujue kwamba tunapambana na kitu ambacho inabidi tuimarishe misuli na tuongeze nguvu kweli kweli. Mimi binafsi nililizika sana na Watanzania tarehe 29, tarehe 31 Novemba na ile maandamano ya tarehe 9 kupanga, nililizika sana ule morali, ukali, hasira, lakini sasa hivi naona ile nani inapotea. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna deni, tuna deni. Hili deni lazima tulilipe. Sisi wote hapa ni manusura. Brother Mshabaha ni manusura. Sister Maria Sarungi ni manusura. Mimi hapa ni manusura. Tarehe 29 huenda mimi ningekuwa mmojawapo ya watu ambao maiti imesagwa, au ni mojawapo watu ambao nimefukia kwenye kaburi la watu wengi pamoja. Lakini hii neema ambayo Mwenyezi Mungu amenipa kwa sehemu yake, naitumiaje? Naitumia kwa ajili ya maisha yangu katika asilimia kadhaa, individual life, na naitumia kwa ajili ya mapambano juu ya taifa langu, kwa sababu siwezi nikawa na achievement kubwa katika familia kama taifa kwa ujumla lina irregularity nyingi. Kwa hiyo Watanzania, mimi nasema kwa sasa hivi tumepunguza moto. Moto ambao tunaupeleka sio moto wa kumtoa nyoka pangoni immediately, yani kwa dakika mbili kama nilivyozungumza mwanzo. Tunapigana na watu ambao wametengeneza mifumo ya kukaa madarakani. Kwa hiyo Watanzania hahitaji kuwa wapole kiasi hiki, hahitaji tupoe haraka kiasi hiki. Na ndio maana Sister Maria, mtu mimi akiniambia ni kitu gani ambacho kitahakikisha kwamba Tanzania tunapata mabadiliko mapya, ni maandamano. Yaani hakuna kitu tofauti na hicho, ni maandamano, regardless ya maandamano ya amani au yawe maandamano ambayo sio ya amani, lakini ili kupata mabadiliko Tanzania tunahitaji maandamano. Endapo Watanzania wote tukakubaliana kwa mikoa yote tukajazana kutaka mabadiliko ambayo yanafaa, tutayapata. Kwa hiyo Sister Maria, kwa kumalizia ndugu zangu,
Ndio.
CCM sasa hivi wamepata muda wa kustarehe, wanavuta pumzi, na ndio maana hausikii propaganda, hausikii wakina Sheikh Ubwabwa, hausikii wachungaji wa michongo wakiongea, hausikii sijui wasanii wa mchongo wakiongea, kwa sababu yani ukiona adui hapigi kelele ujue hujamfikia. Kwa hiyo sasa hivi sisi tuliwafikia Novemba, tuliwafikia Disemba, ndio maana walikuwa wanapiga kelele kila sehemu.
Sasa hivi washaona na sisi tumerudi nyuma, naona anafanikiwa sasa kutusahaulisha. I don't believe kwamba eti tutasahau yaliyotokea tarehe 29. Mimi sijasahau na bado hasira yangu mimi ni ile ile. Na Sister Maria, usiogope mtu anakuambia wewe uko radical. Kwenye mabadiliko lazima tuwe radical. Kwa sababu kama zimetumika njia za kidemokrasia, zimetumika njia za kufaa, imeshindikana. Wakina Mtikila ameanza kuhangaika toka mwaka 86. Anahangaika mgombea binafsi hivi na hivi, dana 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 dana. Leo anakuambia oh, ukishindwa, yani kwa nini? Kwa mfano mwaka jana kwenye No Reforms No Election anakuambia Chadema kwa nini si kuna njia nyingine ya kutumia badala ya kunini ya kuto kuingia kwenye uchaguzi? Njia gani nyingine utaitumia? Wakina Mtikila wamehangaika mahakamani huko mara ngapi mpaka wameenda mahakamani, mahakama ya Afrika Mashariki. Wakina Lissu wao wanahangaika mahakamani mpaka leo. Leo polisi, Sister Maria, ni kitu ambacho kimenishangaza juzi. Kitu ambacho kimenishangaza juzi. Nimeona yule nani ni RPC wa Mara anazuia mkutano wa Bawacha, ni event ya Bawacha kwenye siku ya mwanamke duniani.
Ndio.
Anasema kwamba si chama kimezuiliwa sijui nini kisifanye shughuli. Sister Maria, ile kesi ya kina Saidi Mohamed na ndugu zake sio ya nini na nini, ile ambayo Chadema amefungua, ile sio kesi ya jinai, ile ni kesi ya madai. Sasa mimi sio mwanasheria, lakini I understand how to differentiate between civil case and criminal case. Polisi kwenye kesi ya madai bila summons ya mahakama inakuhusu nini? Lakini kwa sababu tuna nchi ambayo haina rule of law, watu wanajifanyia wanavyotaka, wanajifanya wao wako kwenye madai, kwenye kesi za madai utakuta kwenye kesi ya jinai. Suala la Chadema kuwa sui na kesi na kina Saidi nani, ile sio criminal case, ni civil case. Polisi inakuhusu nini? Kama huna summons ya mahakama hujaletewa, haikuhusu. Kwa hiyo Sister Maria, kuna vitu vinakera, yani uhalisia, yani matendo ya uhalisia katika nchi yetu yamekuwa machache, yanatia hasira sana. Na sijui kama naeleweka. Yani matendo ya uhalisia, yani uhalisia ule wa kutenda umekuwa mchache, lakini ule udanganyifu na kuzilibaziliba mambo ndio kumekuwa kuna nafasi kubwa, kwa sababu hakuna uhalisia kwenye polisi kwanza kudili na kesi za madai. Huko ni kutafuta sifa, kutengeneza mazingira wawe ma IGP. Kuna vitu vinaumiza sana, na mimi ndio mimi nashangaga baadhi ya Watanzania ambao wanaona kwamba taifa letu eti halina haja ya kulipigania, ya kupigania mabadiliko, eti tupiganie tu kura sijui nini na nini, wewe tafuta hela tu, hayo mambo mengine waachie wakina nani. Yaani huwa nawashangaa sana watu wa design hii, yani kwamba uelewa wao wa fikra upoje na uelewa wao wa kupata information mbalimbali katika taifa letu zipoje. Yaani vitu vingi vipo katika battery. Ndio maana wengine tunapata hasira kwa sababu yani unajua Sister Maria, hakuna kitu ambacho kinauma kama unaona mtu amekabidhiwa ofisi kubwa, let's say labda mkuu wa mkoa au RPC, anaongea uongo. Yani hakuna kitu ambacho kinatia hasira kama hicho. Anaongea propaganda, anaongea uchawa. Hakuna kitu ambacho kinatia hasira kama hicho. Imagine huyo ndo head of institution, huyo labda RPC au RC, huku chini kuna kuwaje? Sister Maria, nashukuru sana, naomba niishie hapo.
Shukran sana, asante sana, na umeongea jambo la muhimu sana kuhusiana na kwamba tuna deni. Hilo limenigusa sana, na ni sawa unavyosema kwamba kuwa na deni ni pamoja na kwamba ni kushukuru Mungu kwamba kama umekuwa ni survivor, yani ni umenusurika na sasa hivi unaona kwamba una uwezo angalau wewe ni miongoni mwa wachache ambao wana bahati, basi tumia hiyo fursa yako vizuri kuliko kukaa na kuendelea na kuwaza kwamba labda ukikaa kimya mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mambo hayawezi kuwa mazuri zaidi. Nadhani watu wengi bado hawajaelewa kile ambacho kilitokea hii Oktoba 29 mpaka Novemba 5 hapa katikati, na bado of course kuna vitu ambavyo vinaendelea, lakini mimi naamini kabisa pamoja na yote haya Lakini kuna hali fulani kidogo ambayo kama ni vile uko kwenye maji, utajifunza kuogelea hapo hapo ujiokoe, ama utakuja kuzama. Kazi kwetu. Kelvin Mihale, karibu sana. Mihale Kelvin, karibu.
Asante, nadhani nasikika vizuri.
Unasikika vizuri, karibu sana.
Asante sana. Hapo shangazi, nikianza na mjadala wetu kuwa udhalimu wa CCM tunajinasua au tumekata tamaa. Nimemsikiliza sana vizuri ndugu yangu hapo, ameandika anajiita Yakinifu. Ameongea vizuri sana, japo maelezo yangu yanaweza kaa yanafanana na yake, lakini hoja yangu kubwa na ya msingi ni namna gani ambapo tunaweza tukaandaa mkakati. Yaani ishu kubwa ni kwamba ile spirit ambayo tulikuwa nayo Oktoba 29 mpaka 30, 31, mpaka tukaja ule mwezi wa 11 tarehe 9 ile, mpaka tunaposti mabango ile, mpaka tukasema basi tutatoka hata na mabango ili tu ili mradi tuweze kuangalia ni namna gani tunaweza tukapata ukombozi au tunaweza tukaikomboa hii nchi. Lakini ile spirit ile ambayo tulikuwa nayo, ile spirit saizi imepungua. Maana kwamba tunapokuwa tuna nguvu kubwa afu then ile nguvu inakuwa inazidi kupungua, huo ni mwanzo wa kukata tamaa. Je, ni nini ambacho tunaweza tukakifanya au ni nini kifanyike? Nafikiria hilo jambo inabidi tulijadili kwa kina sana. Je, ni kitu gani ambacho inabidi tukifanye ili ile nguvu tuiweze kuirudisha, kama ndugu yangu Yakinifu alivyokuwa ametoka kuzungumza hapa kuwa nguvu pekee ambayo tunaweza tukaifanya ili tuweze kukipata kile ambacho tunakihitaji kwenye hili taifa ni njia hiyo ya maandamano, yawe ya haki hata yawe ya vurugu, ili mradi tu kuonyesha kuwa hii serikali ambayo ipo madarakani hatuitaki, hatuihitaji. Kwa maana hiyo sasa, je, ni nguvu gani ambayo tunaweza tukaitumia? Yaani nalifikiria hilo shangazi, ni namna gani tujadili ni nguvu gani tunaweza tukaitumia ile nguvu ambayo tulikuwa nayo awali, ni namna gani ambayo tunaweza saizi tukairudisha tena na tukaweza kuendelea kusimama na kuendelea kupambana, kwa sababu tukiangalia vizuri kabisa hawa ndugu yani kuna level fulani ambapo tayari tumeshawatingisha, yani pakubwa sana. Lakini sasa namna ambavyo tumezidi tena kupoa, tumezidi kutulia kama hivi, kuna baadhi ya vitu vimepotea. Kuna baadhi ya vitu vimepotea, yani kuna zile, unajua siku za nyuma hapo kwa ukiingia mtandaoni kidogo unakuta free Lissu, free Polepole, mara sijui free nani, free nani, watu wote ambao walikuwa wametekwa, sawa. Lakini unakuja saizi ile nguvu inapotea, ile spirit imekuwa haipo, maana kwamba ni kama vile tumesharudi nyuma, na ndo hichi ambacho kinakuja kutukwamisha. Na wao kwa sababu wanatufuatilia, wanajua kabisa hawa watu wana mpango gani. Kwa hiyo kwa sababu wanatufuatilia, wanaona sasa sisi ile nguvu inazidi kupotea, imekuwa ni ndogo, na wao ndo maana wanazidi kuendelea kusema hawa watu tayari tumeshawazidi. Sasa je, ni nini ambacho tukifanye kwa njia ya maandamano, yawe haki au ya vurugu? Je, tunayaweka vipi ili jambo lisipoe? Yaani issue ambacho kilikuwa kinahitajika ni kitu ambacho sisi tusipoe. Yaani tusipoe, tuendelee kupeleka moto, tupeleke moto ikiwezekana mpaka tuweze kufikia malengo yetu ambayo tulionayo. Shangazi, nasikika?
Unasikika, unasikika, endelea, usiwe na shaka.
Nashukuru kama sawa.
Ndiyo.
Kwa hiyo shangazi, issue kubwa iliyopo, tukisema tuendelee tu kujadili, haya majadiliano ni mazuri sana. Ni mazuri sana, yanatujenga kimsingi na tujue wapi tunapoenda na nini cha kufanya. Lakini wakati huo tunapozidi kujadili hivi pia na nilipenda ingewezekana ni siku tuje tujadili ni namna gani tunaweza tukairudisha hii nguvu, kwa sababu yale ya tarehe 29 yalikuwa kama utani, unajua hawakuamini yani kama kile kitu kitatokea, japo wengine walikuwa wameshajiandaa, ambao waliua ndugu zetu, waliopoteza ndugu zetu mpaka hatujui mpaka saa hizi, walikuwa wenyewe wameshajiandaa. Naweza nikasema na wao walikuwa na jicho lao ambalo walikuwa wameshaona. Lakini ukija kuangalia kwenye jamii ambazo tulikuwa tumeishi, unasikia hadi sehemu zingine, hadi vijijini huko na watu wameshindwa kutoka, msema hatuendi, hatuitaki hii serikali, hatumtaki huyu mtu, hatumtaki huyu mtu, hawa watu hawatufai. Hiyo ilikuwa iko wazi. Yaani ilikuwa iko wazi, kila mtu alitoka kwenye moyo wake, moyo wake ulikuwa huko dhahiri kuwa hichi kitu hatukitaki, tunapingana nacho. Sasa kama kila mtu alikuwa yuko lazi katika lile kitu ambacho kilikuja kuwarudisha sana watu nyuma ni vile vifo pamoja na kupoteza kwa ndugu zao na kuto kueleweka ndugu zao wako wapi. Wamebaki na visasi tu vya moyoni vya kusema yani hii serikali, hii serikali, lakini hakuna mtu ambaye ana ile spirit ya kusema ndiyo hii serikali iliua ndugu yangu, imempa ulemavu mtoto wangu. Je, ni nini nifanye ili hichi kisasi kiweze kurudi? Au ni nini nifanye ili haya mambo yasije kuja kujirudia? Tukiachana na kisasi, tunahitaji mabadiliko. Ni nini nifanye ili mabadiliko, kama nipate mabadiliko, vitu kama hivi visiwepo? Kwa sababu lengo letu wote mpaka hapa tumekaa tunajadili space, lengo letu kubwa ni kulikomboa hili taifa. Yaani tulikomboa hili taifa. Sasa kama lengo ni kulikomboa hili taifa, ni nini tufanye kwa wakati huu? Kama ndugu yangu Yakinifu alivyosema, ni nguvu imepungua saizi, harakati zile movement za harakati zile zimekuwa ziko chini sana. Je, ni nini tufanye ili zile movement tuweze kuzirudisha hai, then tupate ile nguvu ambayo tulikuwa nayo awali. Ikiwezekana tuendelee kutingisha zaidi na zaidi na zaidi. Tukiendelea kuwatingisha zaidi na zaidi, na wenyewe watajua kabisa hawa watu kweli, hawa watu hawatutaki. Yaani watagundua kabisa hawa watu hawatutaki. Wanajua kuwa hatuwataki, ila sasa tumepoteza nguvu. Yaani unajua kwenye mapambano, nadhani unaelewa kwenye mapambano. Kama ulikuwa unarusha ngumi sita kwa wakati mmoja, anafika muda unaanza kurusha ngumi moja hivi, anajua kabisa huyu mtu tayari ameshachoka. Kwa hiyo sasa tukishaonekana tayari tumeshachoka, adui yetu ni rahisi sana kuweza kutupiga na yeye kuweza kusonga mbele, maana kwamba atakuwa tayari ameshajua udhaifu wetu. Kwa hiyo shangazi, naomba kabisa, mimi mtazamo wangu ni kwamba tujaribu na kujadili ni nini tufanye ili ile spirit ambayo watu walikuwa nayo from nowhere tu, watu waliinuka huko, watu wengine hawaelewi, walikuwa hawataki, walipinga, wakaandamana kuwa hatuitaki hii serikali. Ni namna gani tufanye ili tuweze kuirudisha, ili tuweze kuiimarisha, ili tuweze kulipambania hili taifa na tuweze kulikomboa. Mimi nadhani shangazi nimesikika vizuri.
Sana sana, na umeuliza maswali mazuri kabisa muhimu, nashukuru sana kwa hilo. Na ni jambo ambalo linatakiwa kweli tujipime. Nimeona hapo TikTok kuna mtu anasema Mange Kimambi anatakiwa arudi, ana nguvu sana, Watanzania wanamsikiliza, akipanga maandamano atasikilizwa. Haya, hiyo mmoja amekujibu hapo.
Ishu kubwa. Umeona kwa mfano mimi kwenye profile picha yangu hiyo shangazi hapo, hiyo ambayo nimeiweka sasa hivi, hiyo nimeiupdate hiyo.
Ndio, ndio,
Hiyo issue mimi ilitokea tarehe 9 hapa. Mimi nilipata shida kidogo kwenye hiyo picha hiyo. Nilipata shida kidogo, iliniletea shida hiyo. Ndo mimi yani ninayeongea hapa ndo mimi na ndo huyo huyo mwenye hiyo picha. Nadhani hili ulishaliona tangia tarehe 9. Lilikuwa viral sana, lilikuwa viral sana.
ndio, niliona, ndio, ndio.
Liliniletea shida sana. Yani kiasi kwamba nilikuwa nipo katika danger zone. Kwa hiyo mpaka ilifika mazingira fulani niliamua niondoke mazingira niliyopo, nikakaa sehemu zingine huku nikiendelea kuangalia movement zingine zinaendelea vipi, kwa sababu tu ya ile hali za kiusalama ilikuwa iko hivyo, kwa sababu ya hilo hilo. Ila saizi nipo kwenye mazingira yangu na issue zingine zinaendelea, na niliamua tu kuliweka hivyo hadharani, japo kila mtu alikuja na komenti zake kusema kwa nini umefanya hivi, kwa nini liko hivi, kwa nini liko hivi, ungefanya hivi. Nikasema mimi ndo ninayedai haki, mimi ndo ninayepambania hichi kitu. Kwa hiyo sina sababu ya kuficha kwenye kudai haki yangu. Yaani haki ni wajibu wangu mimi kuipata, kuidai, kufanya vyovyote vile kwenye haki yangu. Kuna vitu vya kuomba, labda ningekuwa sina sehemu ya kulala ningesema naomba nilale, sawa, ila haki yangu lazima niidai kwa sababu ni yangu. Iko hivyo. Kwa hiyo kidogo ilinileteaga shida kwenye hiyo profile, ilinileteaga shida sana, kama venyewe uliona venyewe na venyewe lilienda sana viral. Kwa hiyo issues zilikuwa kama hivyo. Kwa hiyo sasa hiyo nguvu kama hiyo ambayo ilitokea kipindi kile mpaka mimi nilifanya hivyo, wangejitokeza na wengine na wengine na wengine na wengine, maana kwamba nguvu ingekuwa ni kubwa, basi ingekuwa ni kitu ambacho tungeweza kukifanya kitu kikubwa ambacho tungeweza kuionyesha dunia na jamii kuwa sisi hawa watu hatuwataki kutokana na mfumo wao huu. Sisi tunataka hichi, tunataka tulikomboe hili taifa liwe, hili ni taifa la kwetu sisi, sio taifa la watu fulani. Kwa sasa kama sio ni la watu, ni la kwetu sisi, na sisi ndo wenye nchi, na sisi ndo wenye mali, na sisi ndo kila kitu, basi sisi ndo inabidi tupange kila kitu kwenye mali yetu, kwenye taifa letu. Kwa hiyo issue ndo hizo shangazi. Mimi nashukuru,
Asante sana.
niachie maiki kama mtu mwingine ataendelea, tuendelee kusikiliza.
Asante, shukran sana na hongera pia na nimekuelewa kwamba ishu sio mtu mmoja, ni sisi wote kwa pamoja. Of course mtu mmoja, yani mtu kama Mange ni muhimu kwa ajili ya mobilization, kutia moyo, kutoa direction, ni kweli ni jambo zuri.
Lakini kama ulivyosema, mtu mmoja hawezi kubeba jukumu hili, ni jukumu letu sote. Na wewe
Shukrani.
shukran. Haya, Oligarch karibu, alafu tunakuja kwa Baba Joseph. Oligarch,
Asante dada Maria, nasikika vizuri?
unasikika vizuri, karibu.
Asante. Cha kwanza bana, mimi nipongeze wewe na Mshabaha na msemaji aliyepita hapa, ameuliza maswali ya msingi ya amesema nini kifanyike kama nguvu anaona imeshuka, lakini mimi nimeona kwa upande mwingine ameuliza maswali ya msingi lakini lazima tu appreciate kilichofanyika na hata hapa tulipofikia ni pakubwa sana sana sana, ila nadhani watu wanadogosha nguvu iliyofanyika ya umma kwa sababu end point bado haijafikiwa, lakini mchakato mzima ni mzuri na ni umesukuma pakubwa sana. Ukiona mpaka watu wanatoka mbele wana paniki kama vile wanaongea vile, brother, huko ndani hakuko vizuri. Lazima ujipongeze, lazima ujipongeze. Yani mpaka watu wanatoka wana paniki, huyu mara anasema who are you, mara anaongea mtu presidential figure ina behave like watu wa vigodoro. It's not normal. Yani kuna kitu kimefanyika kikubwa, kuna kitu kikubwa kimefanyika, lazima tu appreciate. Na kwenye ku appreciate usihisi kwamba tumepoteza nguvu. Unajua binadamu ana point anafikia, anakuwa haongei, anasubiri one hit on a target. Yani iko hivyo, wala Kelvin, usiwe disappointed ukahisi kwamba watu wamepoteza nguvu. No, people they have not lost their muscles. Yani watu wameona sasa kila kinachoongeleka ndicho kinakabiliwa. Unaelewa hiyo lugha eh? Yani kila kinachosemwa watu yani regime ambayo ilikuwa iliyojaa maopresa wanakikabili. People now they are not speaking. Believe it. Na hakuna kitu kibaya duniani kama mtu akifikia point anakuwa haongei tena. Brother, hakuna mtu anaweza akakaa kimya akakaa kimya kwa hofu kama amepoteza watu wake wa karibu. Hakunaga iko kitu. Nao watu wamefikia ile veji au ile red zone ya kama unavyoona, yani mtu anaona nikiongea bure, nisipoongea bure, sasa mimi nina njia minsi zingine. Ndio huko watu walipofikia. Watu wamezika nguo brother, watu wamezika nguo, watu wamepotelewa watu wao, alafu yani hawaoni jitihada zozote za kimsingi na za makusudi, hata za uwajibishwaji tu. Sasa mtu aweze akakaa tena hapa akaja akasema yani haiko hivyo. Kwa mtazamo wangu mimi, sio kama na discourage ulivyoongea, umeongea vitu vingi sana vya msingi, lakini ninachoweza kukuambia Watanzania wa sasa hivi baada ya Oktoba 29 sio wale. Ukitaka kupata picha mwangalie Maderu leo, sio ni juzi alikuwa amefanya mkutano wake gani wa kisanaa sanaa huko, mwangalie yule mwana kijiji alivyokuwa anamuuliza maswali kuhusiana na katiba mpya, tume huru ya uchaguzi. Wewe unafikiri ni jambo jepesi mpaka watu kufikia vijijini mpaka sasa hivi sasa wamekuwa na awareness ya namna hiyo? Hamna. Kuna jitihada zimefanyika kubwa sana, wamefanya kina Maria au kina Lissu na hata ndani ya CCM kuna watu yani wanaona kabisa hii nchi inapopelekwa haipelekwi katika misingi mizuri. Kwa hiyo kuna jitihada kubwa zinafanyika. Sasa hivi tumefikia katika ile red line kwamba hakuna kuongea tena, kwa sababu sehemu kubwa ya maongezi yetu yalikuwa yana please yasitokee matatizo. Watu waliongea wachungaji, waliongea viongozi wa kawaida, waliongea raia, wakaja wakaongea wengine wapo ndani ya hiyo hiyo regime na wakabananishwa, wakaja wakaongea jumuiya za kimataifa na bado watu hawakubadilika. Unafikiri nini kama unaongea na mtu ambaye kila lugha haisikilizi, viongozi wa dini hasikilizi, hasikilizi raia wake, hasikilizi kitu chochote, yeye anasikiliza miemko yake. Sasa watu ndo pale wanaposema kwamba sasa muda wa kuongea umeisha, ngoja tuende nao wao wanavyotaka. Sasa hii kwetu sisi ni nzuri na salama zaidi kuliko kwao wao, kwa sababu Iko mjinga anaweza akahisi kwamba kuna utulivu, mjinga anaweza akahisi hivyo, lakini kiuhalisia hakunaga utulivu kwa mtu ambaye ulimpotezea ndugu zake, uliyeua, alafu hakuna uwajibikaji katika hivyo vitu, maanake umedharau hadi uhai wa binadamu mwenzako. Kwa hiyo tusiwe disappointed tukahisi kwamba tumepoteza nguvu au labda tumekata tamaa. Mimi kwa upande wangu naamini hakuna mtu aliyekata tamaa, mtu aliyeguswa, iwe umefiwa haujafiwa, lakini kwa kuanzia kabla ya Oktoba 29 na baada ya Oktoba 29 na hivi sasa, brother, huwezi ukasema kwamba tumekata tamaa. Kila mmoja sasa hivi ana pray mwenzake akipata veji nzuri, jambo zuri lifanyike la kizalendo. Iko hivyo, hakuna haja ya kuongea tena sana. Kuongea sana sasa hivi haisaidii. Yani wanasema narratives zinasaidia kwa mtu ambaye anaweza mwenye fikra nzuri sana, anaweza kuchanganua mambo, lakini ukipeleka kwa mtu ambaye ana uwezo mdogo wa kufikiri, ni kama wanasema kumpulizia mbuzi sijui kitu gani, yani yeye hata kuelewi. Wewe kwako unaona muziki, yeye hakuelewi. Kwa hiyo Chief Kelvin, tusitengeneze hii ombwe ya kwa sababu hii inatengeneza sumu, watu wanaanza kuona kumbe hamna. Kama maongezi yalishaongeleka wakachagua kuua, unafikiri ni nini sasa? Kwa hiyo kwa wewe ningependa tu yani uondoe hiyo dhana kuhisi kwamba watu wamekata tamaa. Hawajakata tamaa. Na umeuliza maswali ya msingi, umesema kwamba nini kifanyike kurudisha. Manake mimi naona kilichokosekana na watu wanahisi kama morali, ile morali ya kuclaim haki si vitu gani iko hivi. Kwa mtazamo wangu mimi naona sensitization iendelee, watu waelewe haki zao, watu waelewe haki zao. Nadhani na jambo lingine kubwa la kuhimizwa, watu wajue kwamba watu kuuliwa kipindi cha uchaguzi sio uhalali, yani kwa serikali yoyote kufanya kitu cha namna hiyo. Yani watu wanatakiwa waelewe hiko kitu, kwa sababu kuna huu upepo fulani unatengenezwa ukawaida kwamba kipindi cha uchaguzi majanga yakitokea, kimfano mtu akaua tu watu, inatakiwa uchaguzi ukishapita hatuhitaji tena kudili na kile kitu. Ndio kitu ambacho sasa hivi wanakipray kwa nguvu kubwa, ionekane uchaguzi, mtu akidhulumiwa haki yake kipindi cha uchaguzi, akiuliwa kipindi cha uchaguzi, akilemazwa kipindi cha uchaguzi, ni kama amejitakia yeye mwenyewe, hata kama alisimama katika mlengo ulio sahihi. Na lazima tukae tukumbuke sasa hivi dunia ina shift katika mlengo wa kusimamia mambo yaliyo sahihi sasa hivi. Kwa hiyo na sisi kama tukikaa tukichelea chelea, haya mambo yatakuja kudogoshwa kuonekana ya kawaida. Mwisho wa siku mtashangaa watu wakubwa duniani wanasimama wanasema kilichotokea Tanzania ilikuwa ni rabsha tu. Sasa tutahisi kama wamehongwa au nini, namna na sisi wenyewe how we sensitize hiki kitu kwenda viral. Nadhani hiko kitu ndo sasa hivi kimepungua. Lazima tuendelee kusisitiza na kuclaim uwajibishwaji, na wao wanachopambana kuzuia watu wasiwajibishwe, kwa sababu wanajua chain of command, akiwajibishwa wa chini hadi wa juu aliyotoa hiyo order atakamatwa. Kwa hiyo sasa wao wanacho, ndio maana unaona hatokei hata kiongozi mmoja au majamaa zenu hao, hata mmoja akisimama mbele akasema kwamba ni sehemu gani watu walifanyiwa mauaji, labda Mwanza wawili, basi kamishna wa polisi wa pale akamatwe. Mnaona hivyo vitu eh? Umeona kuna uwajibishwaji hata kwa DG wa TISS hakuna. Yani ni vitu ambavyo vilikuwa tayari well organized kwa maslahi yao, na that's why ukirudi katika pointi za kawaida hapo sasa natakiwa ndo tushtuke tugundue kwamba kilichoharibika ni system nzima, yani system nzima ya kiuongozi kuanzia chini mpaka juu, na ndio maana huoni swala la uwajibishwaji likitiliwa mkazo, inatiliwa kwamba jamani, yale yalishapita, sisi ni wamoja. Yani uue watu alafu ukae mbele za watu useme sisi ni wamoja, yani ni kama vile mtu anaona kama vile aliendesha basikeli kwa bahati mbaya akaanguka. Tunatengenezewa hiyo dhana. Kwa hiyo msingi ambacho naona ni kuendelea kusisitiza kwamba uwajibishwaji, uwajibikaji ufanyike, na tukishikilia kwenye uwajibikaji ndipo hata hao ambao wanaotaka kusimamia haki wataweza kujua kwamba kumbe waliuliwa watu zaidi ya kadhaa, lakini kuanzia mjumbe, sijui serikali ya mkoa, serikali ya mtaa, sijui mtendaji, sijui jeshi la polisi, hakuna hata mmoja aliyetolewa kipindi hiko. Hiyo ndo itatengeneza alamu nzuri kwangu mimi ninavyoona. Na kitu kingine ni lazima tukae tu accept kwamba mifumo yetu ya rule of law imebakwa. Iko hivyo, na ndio maana huwezi ukaniambia mimi wanauliwa watu zaidi ya 700 ndani ya siku 3, alafu still unasema kwamba katika nchi hiyo kuna vyombo vya kiusalama vizuri. Hapana, huwezi ukanishawishi. Huwezi ukanishawishi nikaamini kwamba katika nchi hiyo eti kwamba tuna jeshi imara. Yani huwezi ukanishawishi, yani watu zaidi ya 700 wanakufa, yani thamani yake iko wapi? Kwa maana hata hivyo vyombo vyenyewe navyo vinahitajika vikombolewe katika hiyo hali, kwa sababu kama mtu anaweza akaingia kashuti zaidi ya watu 700 kwa siku 3, tuna garantii kabisa hii serikali iliyokuwepo madarakani inaweza kufanya uzalendo kwa nchi kama kwa wananchi wake, kama likitokea dhama yoyote, hata kwa foreigner enemies hawa wakija kuua wananchi wake, unapata kitu fulani unagundua kwamba there is something wrong, we don't have to trust these people. When it comes about their interest, though the interest ni yetu wote, lakini wao wamejichagulia kuifanya kama interest yao. Kwa hiyo kwa jicho la ziada tusikate tamaa, hata wao wenyewe hawezi kukaa vizuri. Mimi naamini hawezi wote wakawa wabaya, lakini cha kuomba ndani ya mifumo atokee mtu mmoja tu abadilishe huu upepo, kwa sababu now we don't have the trust, kuanzia katika security, parliament huko, sijui mahakamani, ukirudi huko katika gavo yenyewe, yani ndo sanaa tu, sanaa tu. Nchi, dunia sasa hivi inabadilika, inasukuma upepo katika masuala ya kimaendeleo. Sisi leo bado tunasukuma upepo katika masuala ya haki. Haki kuipata imekuwa na double standard. Unapataje haki kwenye double standard? Yani swala lile lile akilifanya Maria linakuwa ni uhaini, swala hilo hilo akilifanya oligarch linakuwa ni sahihi. Kwa hiyo issue kubwa hapo ni sio kwamba watu wamekata tamaa. Cha kwanza hiko nitaka nisisitize watu sasa hivi washaona tunapeleka wapi, tunapopeleka hatupati msaada, so kila mmoja anajua means anayetafuta ambaye itamsatisfy. Kusisitiza, cha muhimu kusisitiza nini kifanyike, sensitization isishuke, kwa sababu mkitaka kuamini kwamba sensitization ina nguvu katika masuala ya haki, angalia katika vyombo vya habari watu waliokuwa peripherals huko, maswali wanayouliza leo hii. Zamani ilikuwa yani inaonekana kama peripherals watu hawana uelewa, lakini sasa hivi mtu anaulizwa swali, mtu anabaki anashikashika tu ndevu kama Charlie Chaplin. Umeona? Kwa hiyo sasa kuna vitu ni lazima tu appreciate. Yani lazima tu appreciate. Wao wenyewe wanajua kwamba wapo katika denial kwa public, wanajua hiko kitu public ilishatekeleza, labda kwa lugha nyingine nyepesi. Umma kama umma ulishatekeleza, ulisha send message. Kilichobaki sasa wazalendo waliokuwa katika mifumo wao sasa ndio waonyeshe, kwa sababu kama public walishajitoa hadi mwanga. Sasa wewe uliokuwa katika mzalendo uliokuwa katika system unakuwa muoga kupita kiasi. Sasa yani hiki kitu cha namna gani? Yani kama kuna vijana wa miaka sijui 18 20 walishapoteza maisha wakiamini wanapigania taifa lao, afu wewe umekaa hapo unasema kwamba nipo kwa maslahi ya kulinda Watanzania na nchi, alafu unagundua kuna watu wanabagaza nchi, umetulia tu hapo unasema unaogopa na maana na manyota nyota yako. It doesn't sound good na ni udhaifu. Wao ndo wanatakiwa waokoe hii mifumo. Wakina Maria, wakina Mange, wakina nani sijui huko, wakina Polepole walishatekeleza majukumu yao. Sasa hiki kinachoendelea sasa hivi hauwezi ukamlaumu raia. Mimi kwangu naona huwezi ukamlaumu Maria, huwezi ukamlaumu Shabaha, huwezi ukamlaumu Mange. Kwa sababu raia atafanya nini sasa? Labda Raia anachobaki kwamba na chuki, na kama ikitokea veji yani iko hivyo. Kwa hiyo nguvu imefanyika. Na tukirudi sasa katika mada yenyewe, tunajinasua au tumekata tamaa? Cha kwanza mimi nakataa, hakuna Mtanzania aliyekata tamaa. That's why unaona wanajieleza sana, washajua wamekataliwa. Hakuna Mtanzania aliyekata tamaa, na ndio maana wanapambana sana kujieleza. Ukija tunajinasua, kujinasua tulishajinasua katika ule ujinga ambao walituwekeaga siku zote, wa kuamini kwamba tutafanya hivi na mambo yatakuwa as usual. Sasa hivi wanaiona it's not as usual. Yani it's not as usual. Kwa hiyo naomba niishie hapo dada Maria, naomba niishie hapo.
Asante sana Oligarch. Asante pia kwa kuweka hiyo perspective, hasa hii kwa upande wa kujinasua, na kuna jambo nataka nije niizungumzie vizuri, lakini niko na haraka kidogo kuhakikisha tunapata michango kwa sababu ya hii mitandao watu kubutuliwa butuliwa. Kwa hiyo nimkaribishe Baba Joseph, alafu atakuja Pace. Baba Joseph, karibu. Baba Joseph, unanisikia?
Nakusikia shangazi, habari za kwetu?
Salama tu, karibu sana, karibu.
Asante. Mimi ni sitasema maneno mengi sana,
Karibu, karibu.
lakini nigusie kwanza aliyoyasema Yakinifu kwa sababu katika kusikiliza huko tunajifunza mambo mengi pia. Yakinifu amegusia kuhusu swala la kupendwa kwa wanasiasa. Ni amenifungua macho sana, nimpe kongole zake. Amenifungua macho sana kuhusu kupendwa kwa wanasiasa, kwa sababu mwanasiasa unafungua kinywa, unasimama mbele ya hadhira kusema kwamba wewe hauko hapo kwa ajili ya kupendwa. Sasa uko hapo ili iweje? Yani upo hapo ili iweje? Kwa kuna vitu vingine ni vya ajabu sana. Unafikaje katika ngazi za namna hiyo pasipo kupendwa na watu? Yaani unafikaje? Kwa hiyo unakuta watu wa namna hii matokeo yake ndo wanakuwa ni wakatili sana katika jamii na wanakuwa watu ambao wanawadhulumu sana watu bila kujali, kwa sababu wanajua tu kwamba mmenipenda au hamkunipenda, mimi nitafanya ninavyotaka tu, kwa sababu sihitaji upendo wenu. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu sana na kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa Yakinifu kuhusu hiyo hoja yake ya kupendwa kwa wanasiasa. Ni vizuri wanasiasa wakijikita kwenye kutafuta kweli nguvu ya ushawishi.